Kamfunga tatu kutoka nje. Kwani APR ya Tanzania?
Kuna sehemu
Nimesema ndani ya Tanzania.
Ndani ya ardhi ya Tanzania kafungwa na Polisi, magoli kafunga Dita Munchimbi.
Tulitoka 3-3.
Kafungwa ngapi Yanga?
Ile si draw.
Hii ndio elimu amemkwa kaka.
Ah, matokeo.
Elimu amemkwa. Bana, mimi ni
Mnamuelewa Kisugu? Kisugu mnamuelewa?
Kafungwa na Coastal Union Arusha.
Matokeo yanatafsirikaje?
Jamani.
Matokeo yanatafsirikaje?
Nyinyi mnasemaje?
Na sopu hajafungwa.
Huko kakosea, twende kwenye swali lako bwana. Huyu ana historia
Hatujakosea, tukae hapa hapa. Nimesema, narudia tena kusema. APR wameandika historia katika Yanga kufungwa katika nchi ya Tanzania zidi ya mabao matatu. Tumefungwa na APR juzi jana.
Naomba kuuliza ili tuliweke sawa. Hapa kazungumzia kufungwa. Kuna kufungwa na kushinda. Unaweza ukafunga usishinde. Kina ulichokuwa kizungumzia Dosa ni nini? Ni kufunga au ni kushinda?
Naweka sawa hii. Mara ya mwisho Yanga kufungwa mabao mengi ni miaka 5 nyuma. Nakumbuka ilikuwa miaka, nisikiliza, kufungwa ambao mchezo tulipoteza, labda tutumie Kiswahili hiki.
Si kushinda.
Tulifungwa na klabu ya Simba katika nani, nafikiri ilikuwa ni nusu finali au robo finali ya Azam Sports Federation, tulifungwa 4-1. Tangu hapo hatukuwahi kufungwa na timu yoyote katika ardhi ya nyumbani, bao 2 kuendelea mbele. Hapo nimeeleweka.
Basi kumbe ni kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya mabao, si ndio?
Ndio kufungwa. Ndio kufungwa, huwezi ukapoteza bila kufungwa.
Unaweza ukafungwa na usipoteze Dosa.
Huwezi ukapoteza mchezo bila kufungwa.
Unaweza ukafungwa na usipoteze.
Tuache huko. Nimesema hivi.
Bwana usimchanganye.
Jana APR wametupa homework ya kutosha. Hatujawahi kupoteza mchezo kwa mabao mengi katika nchi ya Tanzania zidi ya jana. Kwa hiyo tunapongeza sana APR. Ya jana amekwisha, tunarudi nyumbani kuja kujiandaa na mashindano mengine.
Kisugu, unaweza ukafungwa usipoteze
Unaweza ukafungwa lakini usipoteze mchezo. Kufungwa maana yake mpira kutoka kuingia wapi?
nyavuni.
Nyavuni. Hii kuna kitu ambacho mimi nimegundua inahitajika nifanye kazi sana kwenye mpira kuhusu Dosa. Nimpe elimu ya kutosha 24. Lakini simlaumu kwa sababu binadamu hayuko mwanadamu mkamilifu kuweza kujua mambo yote. Lakini moja, Dosa anatakiwa ajijue kama binadamu. Akishakubali kama mwanadamu, akishakubali kwamba ana mapungufu, basi kuna vitu lazima asome katika watu ambao wanafanyaje, wanavyomuelekeza. Usitake kujificha mwanadamu mwenye umri miaka 80 mwenye uzito wa kilo 200 kwenye jani la mua lazima utaloa. Ukweli uko hivi, ile ndo Yanga asili, ile ndo Yanga halisi iliyoonekana Zanzibar jana. Yanga ambayo haina masapta sapta.
Bado hatujakuelewa hapo.
Yanga ambayo haina sokoboy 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 Waswahili wanasema. Yanga ambayo imekwenda kwa kutegemea picha ya mita 100 iende ikaamue. Ndio ile matokeo ndio yale.
Hatujaelewa.
Kwa hiyo Dosa anasema si tunamshukuru Mungu, anamshukuru shetani nani? Anaweza kutuonyesha mshukuru shetani?
Tunaanza kwa kumtanguliza Mungu.
Hawa ndio uwezo wao. Hata Mungu naye shetani anamjua.
Yaani uwezo wao ukiwa na maana ipi?
Ndio ule. Na siku zote kibaya zaidi, Yanga akikutana na timu ambayo ya kutoka nje ya nchi, yale maneno ya kimjini mjini hayakubali, Yanga hawezi kupata matokeo mazuri.
Kivipi?
Na ndio maana ukiuliza kivipi, na ndio maana jana kapigwa na APR. Kachukua gongo tatu leo anamshukuru Mungu, anapanga boti anakuja. Na yule yule atakayechukua kombe atamshukuru Mungu, naye atapanda boti atakuja. Kikubwa tu nasema utaratibu wa Zanzibar, shehe wangu pale anaujua, kama una kazi Zanzibar utakiwi, waambie warudishe hoteli, wabe mabegi yao warudi.
Dosa, mmepewa kazi ya nyumbani kwa maana ya homework. Kipi ambacho APR waliwaulizisha maswali siku ya jana? Naomba mawili au matatu kutoka kwako.
Eneo la backline namba 4 na namba 5 hawakuwa chemistry nzuri ambayo ingeweza kuzuia mashambulizi ya nani ya APR. Eneo la katikati lilikuwa liko chini sana. Na hapa tuseme, kwangu mimi naweza nikasema Yanga bila kucheza Khalid Aucho, bila kucheza kina Mudathir Yahya, Yanga itakuwa na wakati mgumu sana. Jana tumeona, sijajua kwa nini Zawadi Mauya amecheza chini ya kiwango namna ile, lakini ndio mpira, tunaweza sema alikuwa na siku mbaya kazini, lakini sio faa. Yanga kipindi cha pili imecheza chini ya kiwango kabisa. Yaani tangu Yanga inakuwa katika uwekezaji bora, Jana ndio imeonyesha kiwango kibovu zaidi kipindi cha pili. Lakini ndio mpira ulivyo. Mpira kuna siku utamka vibaya. Jana Yanga kamka vibaya hususan kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulikosa nafasi kupitia kwa Gift Fred, free header alikosa mwenyewe. Hatuwezi tukamlaumu. Mpira pia unahitaji kukosea. Lakini matokeo ya jana tumeyapokea kwa mikono miwili na hatuwezi tukaacha kuwapongeza APR. Wamefanya kazi kubwa, wamecheza mpira mkubwa, wametutawala hususan kipindi cha pili. Tunapongeza, tunarudi Dar es Salaam kuja kuangalia mipango mingine.
Nickname ya Miguel Gamondi wanamuhitaji hapa nchini.
Wenyewe sio wanamuita profesa, lakini profesa ambaye leo master rotation ambaye leo ajui kazi yake, kazi anayejua Dosa.
Master rotation sasa.
Dosa anakwenda kuichambua mistake ya Dar es Salaam.
Kwa mantiki ipi? Kwa mantiki ipi ukizungumza hivi?
Sikasema sasa hivi sekunde sio mimi. Kasema Yanga jana ilikuwa chini, kaona beki zimecheza ovyo. Maana yake beki zikicheza ovyo ameshindwa, amekwenda kumkosoa mwalimu namna ambavyo timu yake ilivyofanyaje, ilivyocheza.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Ni kweli mpira mchezo wa wazi. Kwa maana hiyo namsifia Dosa, anamuona mkubwa kuliko master nani.
Hajamuona mkubwa, amezungumzia kile alichokiona uwanjani dakika.
Kakiona kizuri, kakiona kibaya.
Wewe ungekuwa wewe ungesema.
Swali, kakiona kizuri, kakiona kibaya.
Wewe ungekuwa wewe.
Kwa maelezo ya Dosa, msitake kukimbia bwana Jafet. Kakiona kizuri, kakiona kibaya.
Wewe umekionaje?
Usijibu wewe. Usipeleke maiki, usikimbie.
Anamuuliza yeye.
Sema mimi ndio nimesema hivyo.
Ngoja zamu ya kwangu mimi. Dosa mimi nawaambia kuna ushabiki na kuna uchambuzi. Dosa achague sehemu ya kuishi. Dosa hajijui kwenye Yanga sasa hivi anaishi katika upande gani. Mimi namwambia Dosa siku zote, angalie comment zangu, mimi ni shabiki, mimi sio mchambuzi. Ya kujua nani kapiga pasi nzuri, hiyo jambo la uchambuzi, na ndio maana watu wanakwenda kuangalia ball position. Huyu anatakiwa ajue kama mchambuzi, tujue kama mshabiki tufanyeje. Kazi ya mshabiki ni kushabikia na kutafuta maneno ambao ya faraja juu ya timu yake. Mwanzo alizungumza vizuri Dosa, akasema sisi tunakubaliana na matokeo. Sikiza, Dosa anasema sisi tunakubaliana na matokeo, tunarudi nyumbani kwenda kufanyaje? Kwenda kujipanga. Full stop. Shabiki alikuwa amemaliza. Hii kazi ya kina Mbwaduke achane nayo Dosa. Leo unaposema timu imecheza vibaya, Gift Fred sio kachezaje? Gift Fred ni mchezaji ambaye Ally Kamwe kwa maneno yake alizungumza, ametoka katika taifa la Uganda mpaka kwenye national team yupo. Waliongopewa wakakubali hawa. Dosa, unataka kuishi wapi? Kwenye uchambuzi au unataka kuishi kwenye ushabiki? Jibu alafu nipe mic zangu.
Huyu hajanielewa vizuri. Ngoja basi.
Dosa, no.
Hey.
Changanya mambo Kisugu, hujaelewa kweli, hujamuelewa.
Huyu kaniuliza jana timu ilikuwa nani loss gani, nikamwambia beki za nyuma na midfield.
Kazi yako
Nisikiliza basi taratibu. Unajua, ngoja basi.
hiyo, kazi ya mwalimu Dosa, we shabiki.
Mimi sio mpiga kelele kama wewe. Mimi sipigi kelele.
Huyu kafika form 6 ya sasa nini?
Brother, mpira ni mchezo wa wazi.
Maneno mengi mengi
Sote tumeona Yanga imezidiwa sehemu gani. Hizi taarifa hata ukimuuliza Ally Kamwe atakwambia kuna maeneo tulizidiwa.
Kama hujui kama kocha.
Sijui umeelewa? Mtu yote anajua kwamba jana midfield imetuzingua. Jana beki na nini zimetuzingua. Lakini ndo mambo ya kimpira. Mpira kuna siku lazima ukosee.
Kisugu, wewe ni mzazi, nyumbani si una watoto wengi?
wengi tu.
Watatu.
Mtoto akija amepewa kazi ya nyumbani na anahitaji msaada wa baba kusaidia, wewe huwa unajishughulisha vipi?
Namsaidia kama baba.
Homework.
Unamsaidia? Akienda katika kile ambacho wewe umemsaidia na akarudi amekikosa, akirudi utamsaidia vipi?
Maana yake nitatafuta namna ambavyo kumsaidia zaidi aweze kufika malengo.
Yatakuwa ni masahihisho, si ndivyo, ya kile alichokosea.
Ndio. Sawa.
Dosa amekosea wapi?
Dosa alipokosea,
Wana swali zuri sana hapa.
shida ajui wapi alipo. Na hii sio Dosa.
Yuko station hapa.
Maana yangu kuna pati ya mshabiki na kuna pati ya nani? Ya mchambuzi. Nini maana ya ushabiki na nini maana ya uchambuzi? Mchambuzi anataka kuangalia kasoro zilizotokea. Shabiki ni yule anayeshabikia ambaye hawezi kukitoa kasoro kile ambacho anafanyaje? Anashabikia. Kama kasoro zipo watatafutana kwenye siri, wataongea bana pale tulichemka. Sio, umenielewa vizuri? Unachokipenda huwezi ukakianika hadharani kwa mabaya.
Kisugu, hapo hapo nikukatishe. Nahodha ndio mwongozaji wa chombo, aidha ni cha majini au angani au ardhini. Anapoona jahazi lake linakwenda ubeni ubeni, anachopaswa kukifanya ni kipi kwa abiria wake?
Ameshakifanya jana Gamondi, anasema wachezaji wake wengi walikuwa wapo.
Ndio nahodha wa Yanga.
Hujanijibu swali. Anachopaswa kukifanya ni nini?
Nasema hivi, alichopaswa kukifanya nahodha ndicho amekifanya jana Gamondi, kwa kuona timu yake imetoka kwenye mashindano kwa sababu wachezaji wengi hawamo.